Habari yako kwanza.
Kwanza mimi sio mzee.
Habari kwanza, hongera na ushindi.
Kwanza mimi sio mzee cha kwanza.
Wewe sio mzee, wewe ni nani?
Mimi ni shabiki afu ni kijana. Kwa hiyo swala la kuniita mzee ni kunikosesha neema zingine ambazo Mungu kaziumba. Naam.
Hongera na ushindi.
Ushindi alhamdulillah tumeshinda vizuri na tunamshukuru Mungu. So wachezaji wamecheza vizuri kwa sababu kila mmoja anapambania nafsi yake katika timu. Unajua timu kadri inavyokuwa imesajili mastaa kibao, kwa kila mtu anakuwa anaangalia nafasi yake ndani ya timu atafanyaje. Kwa hiyo nafikiri tumeona. Nafikiri kila mtu kamuona leo David Bryson wanamuita sio? Uwezo wake Ninja, kila mtu anajiuliza kwa nini Ninja anakaa benchi. Nafikiri kila mtu kaona. Ndio maana ya timu kubwa. Kwa hiyo sisi tumeshinda. Ila mimi nachoona kitu ambacho wamekifanya hawa JKU, nafikiri wamekuja karibuni 30 na ngapi, ila naamini yule kipa wao dirisha dogo anaweza kaudi bara. Hicho kitu mimi naamini kwa 100% kwa uwezo aliyouonesha. Watarudi Zanzibar. Ila dirisha dogo kwa timu ambazo zenye akili, yule kipa.
Unafikiri timu gani anaweza akaitwa yule? Yaani tumchagulie timu sasa mapema mapema kwa sababu
Mimi ushauri wangu kama hakuna upendeleo aende Azam. Azam hawana kipa.
Kweli?
Azam hawana kipa. Tukiacha wewe yani Azam hamna kipa pale.
Makipa wote watatu wale.
Wewe ngoja tukutane nao ndio tutadhihirisha kwamba hawana kipa. Kipa kama Mzee Small yule. Hamna kitu yule. Azam hawana kipa. Mimi nawashauri Azam, rafiki yangu Popati, rafiki yangu sana, tunawasiliana sana, kiongozi wangu namkubali. Huyu kipa wa JKU na kushauri ndugu yangu Popati, shekhe wangu, kiongozi wangu, unanijua vizuri. Mchukue huyu kipa, ni kipa ni mtu na nusu. Japo umemsajili Mzanzibari mwingine na yule msajili juzi, lakini unaye ni kipa mzuri. Kwa hiyo naamini huyu kocha, huyu kipa atabaki ligi kuu. Hata wapi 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 anaweza kaenda. Yani haya ndo maigizo mapya. Tuachane na kuzoea vitu ambavyo tumeshakaa navyo muda mrefu. Kuna mchezaji mpaka leo haistaafu inacheza tu inacheza. Sasa sijui kipindi cha ujana wao hela walipelekaga wapi? Yaani wanatumia tu ushirikina kucheza kwenye ligi kuu. Hawa ndo makipa ambao unachukua unamtia miaka mitatu mpeleke kwa mkopo. Anauwasha anauwasha unauza. Kwa hiyo hawa wamekuja kucheza kwa mambo mawili. Aiza cha kwanza waangalie dirisha dogo linakuja hili, aiza niende Mtibwa, niende wapi, niende wapi. Kule wenzetu Zanzibar wanacheza mpira lakini muda huo kashatoka baharini, katoka kwenye chombo, anakuja anaswali pale, anapiga msuli, anaenda kucheza mpira. Kwa hiyo huku akija ni kazi yake ni moja tu. Lakini kule asubuhi anaenda baharini, saa 9 ndo anafika kwenye mechi. Kwa hiyo wanacheza mpira kwa kujitoa. Na soka la Zanzibar sasa hivi kila mtu mwenye macho anaona linakuwa. Ila isipokuwa kinachowakwamisha sio kama ni kitu kizuri kwa mimi Muislamu na kwa dini yangu. Kinachowakwamisha soka la Zanzibar ni kukataa wadhamini wa vilevi. Ndio mimi nachoona kinachowakwamisha sana Wazanzibari. Na ni kweli sio kitu kizuri kwa sisi Waislamu tukiachana na mambo ya mpira mpira, lakini kuna kesho. Kwa hiyo hicho mimi naona ndio kinachowakwamisha.
Mzee Majeneza, tukazie hapa kwenye timu yako ya Yanga imepata ushindi lakini ni ushindi wa goli moja. Ni mechi ya zaidi ya mechi ya tatu ya nne Yanga anapata goli moja, goli moja, goli moja. Hali unaizungumziaje?
Unajua kabla ya kuniuliza swali hilo ungeniuliza kwa nini Mayele katika mechi 9 alizocheza ukianza na friendly match mpaka ligi kafunga kila mechi. Kama sio mechi 9 kafunga mechi 8. Kuanzia sijui KMC, sijui DTB, sijui hawa Makolo, sijui mpaka mechi ya juzi kanyimwa goli lile. Angalia kiwango cha huyu Mayele. Mayele bado hajapata watu. Angalia kwanza kiwango cha Mayele. Alafu sisi tulichokuja hapa hatujaja kuja kuangalia kwamba tutashinda goli ngapi. Then lengo la kuandaliwa kwa mechi hii tumekuja kuangalia uwezo wa wachezaji ambao wanacheza benchi, muda mwingi wanakuwa wako benchi. Ushanifahamu eh? Ndio lengo la kuleta timu hii ya JKU na wachezaji wengine wacheze. Ninja tumemuona, watu kila mtu anajiuliza Ninja ndio huyu, Jola, kila mmoja kamuona Jola uwezo wake, sio? Bryson anatetea namba yake, kila mtu Bangala anatuliza timu. Mukoko yule yule, Makambo yule yule. Unamwona dogo kutoka Ghana yule. Amefanyiwa training leo, tangu amekuja dirisha kubwa mpaka leo hajaachiwa, yuko pale pale anakula, analala. Tunaona, na kama angekuwa kashasajiliwa ina maana uwezo wake ungekuwa umeonekana. Kwa hiyo leo kapewa nafasi, unamwona dogo aloingia yule Mashoto, Makambo. Kwa hiyo wachezaji wetu waache pressure. Kila mmoja kwa nafasi yake na riziki yake atacheza Yanga. Ila kilichotukosti siku ya leo kushinda goli ndogo ni kwamba kitu kimoja, kwamba kila mmoja anafanya kitu kwa haraka sana ili mradi tu awalizishe mashabiki. Mpira hutaki hivyo.
Ukitaka hivyo ndio maana unaona leo hata Samatta alikuwa na force afunge, mwisho wa siku anakosa. Sehemu ya kufunga anampa mtu, sehemu ya kutaka kumpa mtu anafunga, anataka kufunga yeye. Ndio maana tumeshinda goli moja. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga na washauri ambao wanakaa benchi, watulize akili, watulize pressure. Nafasi yako ikifika, lakini ukipata nafasi ukiwa unacheza kwa papala itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana kupata nafasi katika timu ya Yanga. Yaani kila mmoja atulie. Ya, mimi yangu ni hayo.
Nikushukuru sana.
Haina haja kunishukuru, dogo hapa na ujumbe huyu.
Ndio ujumbe.
Na ujumbe Yanga Afrika tuna vikosi vitatu sasa hivi. Kikosi kimoja kipo timu ya taifa, kingine tulikuwa tunakishuhudia kwa Mkapa hapa na kingine kipo nyumbani. Tuna vikosi vitatu sasa hivi. Hiyo ndio maana halisi ya kikosi kipana.
Huo ndio ujumbe wako.
Ndio tuna vikosi vitatu. Kimoja kipo timu ya taifa wapi? Unakumbuka vitu kama hivyo. Kingine kipo hapa tumekiona. Hapo. Kingine hiki hapa tumekishuhudia na kingine kipo nyumbani. Si unajua mambo kama hayo. Asante bwana.
Haya bwana.
Huyu hapa bwana.